Yani Al-Qur'ani Al-Karim inakemea kwa namna kubwa sana mauaji, na alhamdulillah, kadri tunavyoona dunia ya leo inavyokwenda, basi ni lazima tuelekezane namna gani Qur'ani imekemea na kukataza masala kama haya, ili wale ambao wanafanza matukio kama haya waweze kujua adhabu inayotokana na Qur'ani, lakini pia waweze kujua madhara na tabu kubwa ambayo atakayoipata mtu huyo ambaye mwenye kufanya dhambi kama hiyo. Ndugu yangu, usichukulie jambo ni rahisi rahisi sana. Jambo lenyewe kuitoa nafsi ya mtu, yani wewe ukawa ndio sababu ya kutoa nafsi ya mtu, au wewe ndio ukamdhulumu moja kwa moja, maana yake unafanya jambo baya miongoni katika mambo mabaya sana, ambalo jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea na amelikataza. Lakini pia hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amelikataza kwa namna kubwa sana. Kwa nini amelikataza? Limekatazwa kwa sababu ya kutazama faida ya dini, lakini pia faida ya dunia. Kwa maana mwanadamu yoyote ndani ya ulimwengu wa dunia ana faida kubwa sana miongoni katika faida kubwa sana, ndugu yangu. Ikiwa leo wewe utamkata uhai wake, maana yake umepoteza kitu muhimu sana miongoni katika vitu vilivyokuwa muhimu sana, tena umeondoa haki ya mtu miongoni katika haki zilizokuwa kubwa sana. Ikiwa